Mimi na Odo tukashtuka sana. Hakuna aliyetegemea kama baba atakuwa dirishani anasikiliza na kuona kilichokuwa kinaendelea chumbani kwangu. Mshtuko wangu ulikuwa mkubwa zaidi, nikijiuliza baba ataonaje, nikijiuliza baba atanionaje. Lakini nikajijibu atakuwa amesikia Odo alivyosema kuwa alikuwa chumbani kwa dada wa kazi. Basi baba akasema, Jamila, tafadhali sana, nasisitiza, huyo ni mwanangu, usimueleze chochote. Kisha nikasikia akipiga hatua na kuondoka. Odo naye akafungua mlango wa chumba changu akaondoka. Mimi nikashusha pumzi kama niliyechoka. Nikajiuliza Odo alitaka kuniambia nini kuhusu baba, na kwa nini baba amesisitiza sana Odo asiniambie? Kuna siri gani asiyotaka niijue? Nikajiuliza kwa tukio lile baba atatafsiri kuwa nimekaidi agizo lake la kunitaka nisifanye tendo na Odo. Nikajiuliza kwa hiyo atamwambia mama kuhusu mimi na Odo? Nikajiambia akimwambia mama itakuwaje? Hapo ndiyo nikakumbuka kuwa kumbe mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Nikaanza kunyong'onyea na kukosa raha. Nikajiambia da, na kufa kifo kibaya sana. Nimepata ukimwi kutoka kwa mama yangu mdogo toka nitoke na mama yangu. Basi swala la ukimwi likawa linanikosesha sana raha kila nilipofikiria, kila nilipolifikiria. Nikajiambia kuna haja ya kupima ili kujiridhisha, lakini nikajiambia sasa nataka kujiridhisha nini? Kwa show nilizopiga na Odo, kwa vyovyote vile, kama ni maambukizi siwezi kuyakosa. Nikajiambia sasa nafanyaje ili baba asije akamwambia mama kuhusu mimi na Odo. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni mshtuko atakaoupata mama baada ya kujua kuwa nimetembea na mdogo wake, tena ambaye ni muathirika wa virusi vya ukimwi. Nikajiambia nitafanyia nini kumzuia baba asimueleze mama. Nikajiambia nikifanikiwa kujua hiyo siri ambayo baba hataki niijue, inaweza ikanisaidia, sababu inavyoonekana hata mama atakuwa haijui. Kwa hiyo nitamwambia baba kuwa akimwambia mama kuhusu mimi na Odo, na mimi nitamwambia kuhusu hiyo siri. Lakini pale pale nikajiambia mama na baba wameachana. Vipi kama baba ataona hakuna madhara yoyote hata kama mama akiijua hiyo siri? Nikashusha pumzi, nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikawa sina cha kufanya. Wakati natafakari cha kufanya, ikaingia message kwenye simu yangu. Kuifungua ni Odo. Alituma message iliyokuwa inasomeka: siwezi kulala na kiu changu, njoo store nikueleze nilichotaka kukueleza ili na wewe unipe ulichotaka kunipa. Nikajiambia ngoja nikaijue hiyo siri baba asiyotaka niijue. Basi taratibu nikafungua mlango wa chumba changu, nikatoka, nikanyata mpaka store. Nikafungua mlango wa store, nikaingia. Kuingia nikamkuta Odo amekaa kwenye meza. Akaniambia tusipoteze muda, baba yako hawezi akakubali nikueleze hili jambo, lakini nitakueleza tu ili uikate kiu yangu. Ni zito sana, lakini naomba ulibebe kifuani. Wewe ni mtoto wa kiume. Nikamwambia Odo nieleze, nitalibeba. Odo akaniambia nilianza kutembea na baba yako kabla hata sijaolewa. Nakumbuka ulikuwa mdogo, ulikuwa mdogo sana, ulikuwa una miaka 5, na sababu kubwa iliyonifanya nianze kutembea naye ilikuwa ni nilimkuta chumbani kwako usiku wa manane akiwa uchi wa mnyama na wewe ukiwa uchi. Mama yako alikuwa amesafiri, ulikuwa na miaka 5 tu. Sijui kilichotokea, ila baba yako aliniomba sana nisimueleze yoyote yule juu ya hili.